Mje mkishangilia. Da Maimuna Waziri Bi Siti Ali Mzuri, da Shamsa Hodari Hayawi naye pia aje Dawadi Ali na Bi Fatuma Bilali Baki ya Bukhari mapesa kutumalia tunapita mwana kekeda sharangele ufike na tena ufurahike Juma ameshazaliwa. Ulfati twakuitana dashe ungefika mbele muhimu kufika heri ya tutakia na huyo mgeni naje hapa uwanjani na maana simuoni alitohitajia pia wapo viongozi wa kufunza wanafunzi madrasa waienzi elimu kutupatia ni wa kwanza ni kaka Dulaka Abedi ala hada kaka ni bila hila hongera kuwapatia mufti zetu mahiri watusomesha vizuri waacha zao shughuli elimu kutugaia. Ni dabati hakimu yuko tu ni muhimu fahamu dasade naye pia ani kwani nakuitana kuna mjo hapa da Amina fika da Chamnae Kamoya da Nisijamu da Dabi Muslim da Dabi Munge fika da Arta bila shaka da Tawimba njoo hapa na dadi hakimu nawe dada Mariamu mchangani muhimu da Saira nawe pia da Nana sijamuona da Afia mgeungana da Mamuna kwa ima da kuatia da Nefa dada Hamida njoo hapa da Kulati bila shaka da Samu nawe pia tunawaita vipenzi waje wote wanafunzi wamsifie kipenzi Mtume wetu nabia mikono tunainua Rabi takabali dua pale tulipokosea tusamehe ajalia ya Rabbi Mola Raufu kidumisha chuo chetu tena na kamati yetu elimu watu pia wasije wakagombana wakaja kufa. Walinde karima wadumu wao daima. Na tutakuona ya Rabbi tupe mapenzi tuwote tukienzi kizidi kuendelea. Ya Ilahi ya Jabari tupe yaliyo mazuri, sisi watoto wazuri tupate kufanikiwa. Utupe nyingi imani tuisome Qur'ani na tena tuithamini kitabu chako jalia. Na mimi niliamini Mariamu jamani, nimefunza chuoni Anuri Islamia, na sisi tunabaki.
Walimu wangu hodari, mazuri naombea. Kwaherini, kwaherini, twaondoka stejini. Akipenda tutaonana jamia. Wa hadha, assalamu alaykum wal afwa minkum.
Inshallah, Mheshimiwa mgeni rasmi, tumewasikia hao watoto wadogo ambao wameghani kwa muda wa nusu saa nafikiri. Kwa maana hiyo wana uwezo mkubwa hata kusoma bajeti ya serikali hawa, kwa vile hakukosea, wamesoma kwa maghani mazuri. Inshallah nafikiri ujumbe umefika kwa utenzi huu. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Haya, inshallah tunaomba tunyamaze baada ya kusoma utenzi huo. Inshallah kwa kifupi sana tunaomba msomaji risala aje hapa, kwa sababu pana surprise imetengenezwa kwa mwalimu wetu Bibi Mariam na Ustaz Osman. Inshallah wanafunzi wameandaa surprise, na hii surprise itatolewa na mgeni rasmi kabla ya adhana inshallah. Kwa maana hiyo msomaji risala aje fasta, aje asome kwa kifupi sana risala hii inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sisi wanafunzi wa kike tumesimama hapa kwa ajili ya kuwasomeeni risala. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutuwezesha kukusanyika hapa katika siku hii adhimu ya kumsifu na kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Awali ya yote tunapenda kuleta shukrani zetu za dhati kwako wewe mgeni rasmi kwa kuweza kujumuika nasi hapa leo hii katika siku adhimu ya kumsalia na kumsifu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunapenda kuwashukuru walimu, wazazi, viongozi pamoja na wanafunzi wote mliohudhuria. Tunasema asanteni sana. Ifuatayo ni risala fupi itakayosomwa na mwanafunzi wa Almadrasatu Nuru Islamia. Ndugu mgeni rasmi, chuo chetu kilianzishwa rasmi mnamo mwaka 1009 kikiwa na wanafunzi 10 wakiwemo wa kiume wakiwa ni 4 na wa kike ni 6, chini ya mwanzilishi mwalimu marehemu Bi Khadija Salum, Allah amrehemu. Ndugu mgeni rasmi, madrasa yetu iliendelea kukua siku hadi siku kwa kuongezeka idadi ya wanafunzi wa kike na wa kiume, na hadi sasa tuna wanafunzi wasiopungua 203, wakiwemo wa kike 120 na wa kiume 83. Ndugu mgeni rasmi, mnamo mwaka 2009 chuo kilipata pigo kubwa sana kwa kumpoteza mwalimu wetu mkuu marehemu Bi Khadija, Allah amrehemu. Ndugu mgeni rasmi, hatukuvunjika moyo na chuo kikaendelea kukua siku hadi siku kwa kusimamiwa na mama yetu mpendwa Ukti Mariam Juma na kaka yake ambaye kwa sasa ni marehemu Malik Said, Allah amrehemu, amin. Ndugu mgeni rasmi, chuo kinaendelea kufundisha masomo ya aina mbalimbali kama vile Qur'ani, tafsir, fiqh, tajwid, sira, tauhid na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam chini ya usimamizi wa ustadhi wetu Osman Ali Osman. Ndugu mgeni rasmi, vile vile chuo kimefanikiwa kutoa mashehe, walimu, maimamu pamoja na maulamaa wengine. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na mafanikio hayo, chuo bado kinakabiliwa na changamoto mbalimbali kama vile Ukosefu wa mashirikiano baina ya walimu na wazazi, hali inayopelekea kuzorota kwa maendeleo ya wanafunzi wetu. Ukosefu wa vikalio katika madarasa yetu, hali inayopelekea kuibuka kwa matatizo ya kiafya kwa wanafunzi wetu. Ukosefu wa ruzuku kwa walimu wetu. Kama tunavyojua michango ya wanafunzi haikidhi mahitaji, hivyo tunaomba ustazi wetu afikirie juu ya hili. Ndugu mgeni rasmi, hatutoacha kuwashukuru wafadhili wetu wema waliotusaidia na wanaendelea kutusaidia, wakiwemo waheshimiwa wabunge na wawakilishi pamoja na wafadhili mbalimbali. Kwa namna moja ama nyingine waliweza kutusaidia katika michango mbalimbali katika kukamilisha jambo letu hili la kumsalia na kumsifu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pia alisaidia sana katika kuipeleka mbele dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kutokana na michango yao hiyo, Allah alipe malipo mema. Na mwisho tunatoa shukrani zetu za dhati kwa kamati nzuri na tendaji chini ya usimamizi wake mwenyekiti wetu, mlezi wetu, mpenzi wetu Baba Hamis Kasim. Ndugu mgeni rasmi, kwa kumalizia tunasema asanteni sana na karibuni katika shughuli ya kumsifu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam hapa Nurul Islamia. Asanteni.
Asanteni sana kwa risala yenu nzuri inshallah. Inshallah kitendo kinachofuata ni kule kwa mgeni rasmi hapa, lakini kabla ya hapo tunamwomba inshallah sheha wetu Shehia aje hapa. Sallallahu ala Muhammad. Tunakuomba inshallah mheshimiwa sheha wetu hapa kwa Madungu uje pamoja na mgeni rasmi, ikiwa wewe utamkabidhi mheshimiwa mgeni rasmi zawadi za surprise zilizotolewa na wanafunzi kumpa mwalimu wetu Bibi Mariam, vile vile na ustazi wetu Sheikh Osman. Inshallah sheha wetu karibuni na mgeni rasmi inshallah. Sallallahu ala Muhammad. Zile zawadi zitayarishwe inshallah. Sallallahu ala Muhammad. Inshallah zawadi ya kwanza inshallah atapewa mama yetu Bibi Mariam inshallah. Bibi Mariam, hii ni surprise yako ambayo imeandaliwa katika utenzi. Tumesikia malalamiko, lakini wanafunzi wanataka kukutoa ile hofu, usio na hofu pamoja nao, na inshallah hii zawadi utaifikiria katika maisha yako inshallah. Hizi zawadi mkabidhi sheha wetu hapa ili akabidhi mheshimiwa mgeni rasmi, akabidhiwe mama yetu inshallah.
Hizi zawadi apewe shehe wetu Nabii Mariam ili ampe mgeni rasmi amkabidhi mama yetu. Shehe wetu tafadhali. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Au zawadi ya pili inshallah ni zawadi ya shehe wetu Sheikh Usman ambayo atapewa inshallah na mheshimiwa mgeni rasmi. Shehe wetu hajatafadhali. Inshallah na inshallah na sisi wa taala atuandalie zawadi siku ya Kiyama kama hizi sote hapa tuliohudhuria katika maulidi hayo inshallah. Haya, inshallah tunashukuru kwa kutoa zawadi hizi inshallah. Sasa tunawachia mgeni rasmi inshallah. Hata vile vile tunaomba picha haya kwa kupiga picha moja na wageni rasmi, pangeni ndio inshallah. Kuna mtu pangeni ndio ili mpate kupata picha moja hapa. Mama yetu tunakuomba kwenda ndio ili mpate picha moja hapa. Hii ni malipo waliyofanya katika kuandaa wanafunzi wao. Leo wanafunzi kwa shukrani hizi inshallah kwa walimu wao inshallah. Hivi ndio dini ya Kiislamu inavyotakiwa. Inshallah maulidi haya yanajulikana Online TV Al-Huda, utaona hizi kaseti zote zilizorekodiwa katika maulidi haya inshallah. Kwanza kuangalia. Baada ya hapo inshallah tunachinja rasmi ili azungumze na jamii yetu inshallah. Rasmi hajatafadhali. Sallallahu ala Muhammad. Tunyamaze tumsikilize mgeni rasmi inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa Shehe wa Shehia, walimu wangu wa madrasa, wazee wangu, ndugu wanafunzi, ndugu walimu, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Nami niungane na wenzangu kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia kheri mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pili, niungane na wenzangu kuwashukuru walimu kwa kazi kubwa wanaifanya kuhakikisha kwamba wanatengeneza maalumati kwa vijana wetu, kwa watoto wetu, kwa maslahi ya baadaye, kwa maslahi mazuri ya taifa letu. Baada ya shukrani hizo, niwashukuru viongozi wetu Daktari Samia Suluhu Hassan na Daktari Hussein Ali Hassan Mwinyi kwa namna ambavyo wanaendelea kutuweka Wazanzibari wa Tanzania kuwa wamoja, wanaendelea kutushirikisha katika mfumo mzima wa mshikamano, lakini pia wanaendelea kutuhudumia kwa kutuletea maendeleo katika taifa letu. Mwenyezi Mungu awape kila la kheri, awape afya, awaepushie husda na awafanikishie malengo yao waliokusudia ya kutuletea maendeleo katika taifa letu. Ndugu zanguni, muda wa swala umefika. Naomba mniruhusu nitumie dakika 5 tu, kwani yote ambayo yana mnasaba na tukio letu yameshazungumzwa kwenye kasida, kwenye nashdi, kwenye hadithi na wengineyo.
Mwenyezi Mungu awape kila la kheri wale wote ambao wamekuja kupeleka ujumbe kwa jamii kwa muktadha wa shughuli yetu hii. Ndugu zangu, ndugu wanafunzi, ndugu wazazi, tuko hapa kusherehekea mazazi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea mfumo mzima wa maisha, mfumo ambao kaja kuueleza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye ndiye mtume pekee ambaye amekuja kutueleza vipi tunatakiwa tuishi, vipi tunatakiwa tuende na vipi tunatakiwa tuendeshe maisha na mfumo mzima wa kila siku. Ndugu zanguni, tunapaswa kukumbuka, tunapaswa kujikumbusha maisha halisi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumesema hapa, alikuwa ni mtu ambaye anapenda umoja, ni mtu ambaye alikuwa anapenda mashirikiano, ni mtu ambaye alikuwa anapenda umoja, ni mtu ambaye alikuwa anapenda kuhakikisha kwamba watu wenye maisha ya duni anawahurumia, kwa maana alijawa na huruma na busara. Tunapaswa kuishi maisha haya ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pamoja na kutumia muda mwingi kumsifu, tunapaswa sasa tuhamishe maisha yetu sasa tuyapeleke kwenye mfumo halisi wa maisha ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaishi. Tukiishi maisha ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amemwelekeza mtume kuyaishi, tutaishi tukiwa salama, tutaishi tukiwa na amani, tutaishi tukiwa na upendo. Tumeona hapa wasoma utenzi baada ya kufanya utenzi, namna ambavyo wameguswa na hisia na msiba mwalimu wetu ambaye ametutoka. Allah ampe safari ya kheri, ampe mafanikio kule alikofika. Lakini pia tuwaombe Mwenyezi Mungu wazee wetu ambao wapo nasi sasa aendelee kuwapa subra na uvumilivu, waendelee kutulea. Ulezi si kitu rahisi, si jambo la kawaida. Tumesema kwenye utenzi, tumesema kwenye nashdi, namna ambavyo walimu wetu wanapata shida kututengeneza, namna ambavyo walimu wetu wanapata shida kutujenga katika maisha bora. Hii si jambo la kawaida. Ila Mwenyezi Mungu kwa kudra yake, kwa busara zake, anawajaza imani, hikma walimu wetu na anatusimamia. Mwisho wa siku tunasimama na kuweza kusema jambo lolote mbele ya umma huu. Ndugu zangu, ninacho wanasihi ndugu wanafunzi, tushikamane na tushirikiane na tutafute elimu kwa maslahi ya taifa letu. Tutafute elimu kwa mnasaba wa viongozi wetu wanaotaka. Elimu ndio njia pekee itakayotufanya tuishi kwa umoja. Elimu ndio njia pekee itakayotufanya tuhurumiane na tushirikiane na tuyaishi yale maisha ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyaishi. Bila elimu yatakayotokea ni majanga. Tunashuhudia taifa letu sasa, kila kona ni kilio cha udhalilishaji, kila kona ni kilio cha wizi, kila kona ni kilio cha ulevi, ubakaji na mambo mengine. Haya yote hayawezi kuondoka pasi na kusimamia misingi bora ya elimu. Elimu zote ni muhimu katika maisha halisi ya mwanadamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala alipomleta mwanadamu duniani kampa elimu mbili. Alimwambia, shuka katika ardhi, nitakuletea uongofu, utakapofuata hakika hutapotea. Lakini pia pamoja na kumjenga elimu hiyo, akafika pahala akashafika duniani mwanadamu, akamwambia hakika sasa mwanadamu umeshafika duniani, kilichobakia sasa ni elimu ya kutawala mazingira unayoyaishi. Na ndio maana tukapigania elimu katika nyanja zote, tuweze kujijenga kiimani, lakini pia tuweze kujijenga kuweza kuyatawala mazingira yetu. Tunahitaji madaktari, tunahitaji mainjinia, tunahitaji viongozi mbalimbali. Hatutaweza kuwapata pasi na kusimamia msingi bora wa elimu. Wasoma nashdi walihuzunika sana kuonesha namna gani ambavyo tuition zinavyoumiza mfumo mzima wa elimu zetu za madrasa. Nikubaliane nanyi na niwaombe tuendelee kuvumilia. Kupitia eneo hili, Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Hassan Mwinyi ameliona, kawekeza fedha nyingi kwenye sekta ya elimu kuhakikisha kwamba shule zote za Zanzibar zimeingia katika mkondo mmoja na mkondo wa pili wanafunzi wabaki madrasa ili wapate elimu ya dunia. Tumuombe Mwenyezi Mungu ampe imani rais wetu huyu aweze kuyatekeleza haya. Imani yangu bilioni 830 zilizotengwa zitajenga madarasa ya kutosha na tutapata kuingia mkondo mmoja kwenye shule zetu. Mwisho wa siku tutapata kusoma madrasa kwa utulivu mkubwa.
Wito wangu kwa ndugu wanafunzi, tuendelee kusoma, tuendelee kuchapa kazi, kutafuta elimu, kwani kutafuta elimu si jambo la kawaida. Tunapofanikiwa kwenye elimu, ndio tunapaswa kuhakikisha kwamba familia zetu zinakuwa salama. Bila elimu hata familia zinaweza kututeteresha, lakini kupitia misingi ya elimu Allah atatuongoza na familia zetu atazisimamia. Baada ya hayo, nizungumzie jambo la tatu, ndugu wazazi. Malalamiko yametolewa hapa, ni kwa namna gani ambavyo walimu wanahangaika, wanapambana, lakini namna tunavyowaenzi hali hairidhishi. Nitoe wito kwa wanafunzi na wazazi, tuendelee kushirikiana pamoja kuangalia namna gani walimu wetu tutawaenzi. Si jambo la kawaida kukaa asubuhi mpaka saa 7, ukaingia saa 8 mpaka saa 11, ili hali mwalimu huyu naye anahitaji huduma. Ni lazima tuangalie fungu la huruma, tuwe wamoja, tutafute namna bora ya kuona ni kwa vipi mwalimu wetu tunaweza kumtunza, ni kwa vipi walimu wetu tunaweza kuwaenzi, ili na wao sasa kuwatia moyo wa kupata muda mahsusi wa kukaa na watoto wetu na kuwapa taaluma kwa misingi iliyo bora. Kinyume chake tutakuja kulaumiana na walimu wetu, elimu itakosekana, watoto watapoteza muda mkubwa hawajamaliza masafu, tutatafuta tatizo liko wapi? Kumbe na mwalimu na yeye anahitaji kuenziwa na kuthaminiwa. Mwisho kabisa nitoe wito kwa Watanzania, kwa Wazanzibari, kwa Wanachake Chake, kwa Wanamtoni, tuendelee kuwa wamoja, tuendelee kudumisha amani na utulivu wa taifa letu. Pasipo na amani, hata haya maulidi tunayosherehekea leo yangatushinda kusherehekea. Tunapaswa kujifunza kwa mataifa yanayopata shida sasa hivi. Kila mmoja ni shuhuda ya hili. Ukiangalia taarifa habari kwenye TV, ZBC na vyombo vya habari vinginevyo, yanayotawala mataifa ya nje ni vurugu, fujo, vita na mambo mengine. Hawana muda wa kufanya ibada, hawana muda wa kutembeleana, hawana muda wa kuangalia wagonjwa. Sisi Allah ametubariki amani na utulivu. Tuendelee kushikamana, tuendelee kuhubiri amani na utulivu, tuendelee kuhakikisha kwamba yeyote ambaye ana nia, ana dhamira ya kuchafua amani na utulivu wa taifa letu, tusiwe pamoja naye na tumkanye na tumuonye, na ikiwezekana tumchukulie hatua. Tukiendelea kuhubiri amani na utulivu, tukawa wamoja, taifa letu likienda salama, haya yote yatakuja kama kawaida yake. Kinyume chake, taifa likiingia kwenye machafuko, basi tunaweza tukajuta. Haina haja ya kufika huko. Tumwombe Mwenyezi Mungu aendelee kutuweka pamoja. Tumwombe Mwenyezi Mungu aendelee kusimamia amani na utulivu wa taifa letu, ili mwisho wa siku tuendelee kuwa na hali bora na ustawi bora wa maisha yetu. Nimalizie kwa kusema, nitoe wito wa kusimamia mayatima. Tuwalee mayatima. Hali za mayatima zinatazamiwa, zinategemewa, zinafikirishwa sana na mfumo mzima wa maisha yetu. Miongoni mwa vitu ambavyo tumejifunza, tumeona na kwa namna gani mtume alizaliwa, ni kwa namna gani mtume alipoteza wazazi, ni kwa namna gani mtume makuzi yake alikuja. Hapa ni tafsiri na taswira halisi ya uyatima. Tushikamane, tuwaonee huruma, tuwaendeleze, tuwasimamie, tuwasomeshe, ili mwisho wa siku na wao waishi kama binadamu wengine na waishi katika maisha furaha na amani iliyojaa. Na imani tutaendelea kuwa wamoja, tutaendelea kufurahia na mayatima wetu, tutaendelea kushikamana kuona kwamba mambo yanakwenda vizuri. Mwisho, kwa niaba ya afisa mdhamini ofisi ya makamu wa pili, mzee wangu Ali Salum Mwalibaka anawapenda sana, alitamani kuwa pamoja nanyi, lakini dharura za kikazi zimembana. Anaambieni yuko pamoja nanyi, na Allah awabariki, awape kila la kheri. Na haya yote ambayo mmeeleza kwenye utenzi, kwenye risala na mambo mengineyo, nitahakikisha Allah nipe nguvu, anipe taufiki, nikayafikishe kwake, ili tuone namna bora ya kusaidiana kupunguza ukali wa hizi changamoto ambazo zimeelezwa hapa. Nawatakieni kila la kheri, Allah alipe kila la kheri, tuendelee kushikamana, tuendelee kuwa moja. Amin. Asanteni sana. Allahu akbar, walillahi alhamd.
Asante sana Mheshimiwa mgeni rasmi, tumepata vitu zote mlizotuambia hapa, tutafanya kazi inshallah. Inshallah kamati ya wazee wasikilize hawa wageni wetu rasmi ili tuwape ruksa au kuna kuwepo Ili tuwasikilize, lakini ruksa imetolewa kwao, na inshallah muda wa swala umeingia na tunatakiwa tukaswali, lakini shughuli inaendelea. Inshallah tuswali, inshallah tutaingia fasli ya nne inshallah.
Katika chuo cha Almadrasatu Nur Islamia iliyopo Mtoni Chake Chake Pemba, tumesimama hapa kuwasomeeni hadithi. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amesema sallallahu alaihi wasallam, amesema aljannatu haki, pepo za haki, pia ni za uhakika. Wa hadha, assalamu alaikum wal afwa minkum.
Mashaallah, barakallahu fik.
Assalamu alaikum wabarakatuh.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mwanafunzi wa kiume tunajifunza katika chuo cha Madrasa Nuru Islamia iliyopo Mtoni Chake Pemba. Tumesimama hapa kuwasomeeni hadithi. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amesema, ahabibu habibaka hauna ma, mpende rafiki yako kiasi fulani, asa an yakuna, huenda akajakawa habibaka hauna ma, rafiki yako kiasi fulani, wa abghidhu baghidhaka hauna ma, na mchukia adui yako kiasi fulani, asa an yakuna, huenda akajakawa habibaka hauna ma, rafiki yako kiasi fulani.
Wa hadha, assalamu alaikum wal afwa minkum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sisi ni wanafunzi wa kiume tunajifunza katika chuo cha Madrasa Nur Islamia iliyopo Mtoni Chake Chake Pemba. Tumesimama hapa kuwasomeeni hadithi. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amesema, isnaini la yanzurullahu ilaihim yauma qiyama, watu wawili hawataangaliwa na Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Watu wale wenye ukata udogo wa darusun na jirani mbaya. Wa assalamu alaikum wal afwa minkum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sisi ni wanafunzi wa kiume tunajifunza katika chuo cha Madrasa Nur Islamia iliyopo Mtoni Chake Chake Pemba. Tumesimama hapa kuwasomeeni hadithi. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amesema, ittaqillah, muogope Mwenyezi Mungu, la takilanna, wala usisahau, ila al-ma'ruf shay'an, katika kitu chochote cha wema, wa huwa muslim. Wa hadha, assalamu alaikum wal afwa minkum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sisi ni wanafunzi wa kike tunajifunza katika chuo cha Almadrasatu Nur Islamia iliyopo Mtoni Chake Chake Pemba. Tumesimama hapa kuwasomeeni hadithi. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amesema, abghadhul halal ila Allahi talaq, jambo halali linachukia Mwenyezi Mungu ni talaq. Wa hadha, assalamu alaikum wal afwa minkum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hii mtoto hii wanafunzi wa kiume wa chuo ya Madrasa Nur Islamia iliyopo Mtoni Chake Chake Pemba. Aqul alhamdulillahi alladhi lam yattakhidh walada, Asema sifa zote njema na stahiki Allah ambaye alifanyia mtoto Allah sahihi na hana wala shirika kwa wake. Atakbiru takbira wantukuza matukuzo kubwa kabisa. Hadha salamu alaikum.
Sallallahu ala Muhammad. Inshallah wenyewe hapa yatusomee fasli ya 4 kwa sababu ya muda, inshallah jitaje inshallah. Sallallahu ala Muhammad.
اللهم صل وسلم وبارك عليه وسلم. ولما تم من حمله شهران على مشهور الأقوال المروية
صلى الله عليه وسلم.
توفي بالمدينة المنورة أبوه عبد الله.
اللهم صل وسلم وبارك.
وكان قد اجتاز بأخواله
أقواله
بني عدي من الطائفة النجارية
صلى الله عليه وسلم.
ومكث فيه شهرا سقيما أن ينجلي عنه صدى.
اللهم صل وسلم وبارك.
حضر أمه ليلة مولده آسيا ومريم
في
نسوة من الحظيرة القدسية
صلى الله عليه وسلم.
أخذها المهد فولدتهم صلى الله
عليه وسلم
نورا يتلألأ سنا
وسلم. صلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم.
يا النبي
سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيبي سلام عليك، صلوات الله عليك. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيبي سلام عليك، صلوات الله عليك. طلع البدر علينا من ثنية الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داعي. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيبي سلام عليك، صلوات الله عليك. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، جئت شرفنا المدينة، مرحبا يا خير داعي. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا
عليك أشرق البدر علينا النور مثل حسنك ما رأينا قط يا وجه الصدور. يا النبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. أنت شمس أنت بدر، أنت نور فوق نوري، أنت إكسير وغالي، أنت مصباح الصدور. يا النبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. يا حبيبي يا محمد، يا عروس الخافقين، يا مؤيد يا ممجد، يا إمام القبلتين. يا النبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيبي سلام عليك، صلوات الله عليك. ربي فارحمنا جميعا وامحو عنا السيئات، ربي فارحمنا جميعا بجميع الصالحات. يا النبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. هذا وقد استحسن القيام عند ذكر مولده الشريف أئمة له رواية وروية صلى الله عليه وسلم، فطوبى لمن كان تعظيمه صلى الله عليه وسلم غاية مرامه ومرمى وعطر الله. قدر اللهم قدره القليل يا كريما الجزيل الصلاة وتسليما. اللهم صل وسلم وبارك.
Sallallahu ala Muhammad. Haya, inshallah tunatakiwa tutulie. Ramadhani tushamaliza kuswali, inshallah tunaendelea tena na maulidi yetu inshallah. Mtulie, msiongezee walimu wa madrasa, tulize wanafunzi wao inshallah. Sallallahu ala Muhammad. Almadrasa tusabihaini maduleni inshallah, njoni mtusomee kasaida. Vile vile wenyeji wajitayarishe nasheed inshallah. Sallallahu ala Muhammad. Asabihaini, madrasa tusabihaini, tafadhali. Jamani, wanaogawa kinara wanatuwekea fujo, wanaogawa kinara wanatuwekea fujo, wanaogawa kinara wanatuwekea fujo.
Sallallahu ala Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu ala
Muhammad
sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu ala Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu ala Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Sallu miujiza yake tumwani mengi so kifani, waumini tunasoma kuzawa kwake Al-Amini.
Miujiza yake
Tumwani mengi so kifani, waumini Al-Amini.
tunasoma Miujiza yake
Tumwani mengi so kifani,
waumini tunasoma kuzawa kwake Al-Amini.
Ilitokea mwazoni wakati hajazaliwa na baada ya matumboni mwali yatokea kuwa huyu ni amini wa umma wa akhiri, alotajwa vitabuni nyumati za awalia.
Miujiza yake
Tumwani mengi so kifani, waumini tunasoma kwake Al-Amini.
kuzawa
Wakati kashazaliwa malezi yote ni duni, baraka ni mwingi yote kumlea amini, chakula kabarikiwa kutoka kwake Manani, gharika isijekia tumboni mwa Al-Amini.
Miujiza yake
Tumwani mengi so kifani,
waumini tunasoma
kuzawa kwake Al-Amini. Shimali mchibia tuma wetu Al-Amini, jamaa iliangalia kumtoa dunia, wajumbe wakatolewa, Muhammad kamwiteni, Allah akamuokoa na njama za kishetani.
Miujiza yake
Tumwani mengi so kifani,
waumini tunasoma
kuzawa kwake Al-Amini. Sifiwe na Sabihai ni jina letu la chuoni, miujiza yake wote tuzingatie, hapa tunafikiria hatwendi tena mbeleni, Rabbi akitujalia tutaona na mwakani.
Miujiza yake
Tumwani mengi so kifani,
waumini tunasoma
kuzawa kwake Al-Amini. Miujiza yake tumwani mengi so kifani, waumini tunasoma kuzawa kwake Al-Amini.
Yake
Tumwani mengi so kifani,
waumini tunasoma
kuzawa kwake
Al-Amini.
Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi.
Asanteni sana ndugu Sabihani kuna Makuleni, inshallah Mwenyezi Mungu ajalie heri sana. Inshallah sasa wakati wa nashidi itakuwa na wenyeji wa shughuli hii. Tafadhali mashkura.
Watoto, kuna maswala nikuulizeni, mawazoni mwenu muna ndoto gani? Kisha mnasoma kwa malengo gani yaliyowaka mwenu akilini?
Mimi nimekaa na kujishauri na najieleza dhahiri shairi, hili nalisema wala sio siri. Mimi ndoto yangu kuwa daktari.
Na mimi nasoma kwa kudhamiria, niwe kiongozi, nionyeshe njia, wananchi wawe kama familia.
Watu wapendane, wawe ni wamoya.
Na mimi nakuja leo kuambia, kuna la muhimu sitoafumbia. Lengo langu ni injinia, njenge majengo yenye kuvutia.
La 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 la.
Na mimi nasoma kwa kukusudia,
Lengo langu niwe baharia,
nisiende bahari zote za dunia. Ya Rabbi kahari, nioneshe njia.
La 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 la.
Kinachonika mimi akilini leo nikiseme na mukibaini, ninachokisoma ni kuwa rubani, niendeshe ndege nipite angani.
La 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 la.
Na mimi nasoma yangu madhumuni, niwe nimezama kwenye Qur'ani, nifundishe na nisambaze dini.
Mashallah, nyote muna ndoto nzuri, awaongoze Ilahi Jalali.
Watoto wametengeneza malengo mapema, isipokuwa sasa hivi wazee ni kuwafanyia kazi watoto hawa. Kuna wengine wanataka kama daktari, udaktari hupati isipokuwa mzee umkazie mtoto wako asome ili awe daktari. Kuna wengine wanakuwa pilot, unakosa mathematics, hesabu, usikimbie. Kwa maana hiyo wazee mwafuate sana watoto, mwafuatilie ili malengo yaliyotajwa hapa yafanikiwe. Kuna wengi tu wameeleza malengo yao, na hapa pana wengi tu ambao ni malengo yao ustazi kayaona, kayaleta hapa juu. Inshallah tumewapata katika online TV haya, tuwafuatilie. Haya, tuendelee na chengine ambacho ni nashibu nyingine ya tatu, ili tuingie katika fasili ya tano inshallah. Haya, nashibu nyingine.
Hilo hautajibaini. Msomi
Halo. Inshallah hapa kuna wageni wetu hapa wazungu wametufuata leo, tutawapa dakika 2 inshallah waje hapa ili waje tusomee tafsiri kwa Kiingereza inshallah. Wala tafadhali wageni wetu. Sallallahu ala Muhammad.
Warahmatullahi.
Na mimi Ramla Idrisa Amo nimesimama hapa kuwasomeeni in three language, English and Kiswahili. Ana yuhibbu lughata al-Qur'an. Ana yuhibbu lughata al-Qur'an.
Watukufu wa Kiislamu, katika Qur'an tukufu kuna visa vitokezea kwa watoto wachanga kuzungumza. Watu wao walisema kwamba watazungumza vipi watu hao? Kwa mfano Nabii Isa alayhi salam. Nabii Isa, natakiwa tunyamaze jamani. Nabii Isa baada ya mama yake Maryam binti Imran alipokwenda kwa jamii yake kuona mtoto mchanga, wale Mayahudi walimwambia Bibi Maryam, kwa nini wewe umetuletea mtoto mchanga hali ya kuwa baba yako alikuwa si muhimu, yaani si mwasherati, wala mama yako hakuwa kahaba? Fa ashara ilaihi, akaashiria tu kwa yule Nabii Isa. Nabii Isa akafanya, akasema, akazungumza. Kwa maana hiyo leo hapa tuna mtoto mdogo kabisa, miaka 7 tu, ambaye atakuja kutolea mawaidha. Tumezoea watu wazima wakatualika kutolea mawaidha, lakini leo inshallah mtoto mdogo wa miaka 7 katika chuo hichi ambayo ni wenyeji watakuja kusomea mawaidha inshallah. Wenyeji wajatafadhali.
Wabarakatuh. Mwanafunzi wa kike najifunza katika chuo cha Almadrasa Nuri Islamia iliyopo Mtoni Chake Chake Pemba. Nimesimama mbele yenu kuwatoleeni nasaha fupi inayohusiana na Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd. Watukufu wa Islam, hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naomba nifikishe nasaha zangu fupi kwenu na kwangu pia kuhusiana na mada hii ya moto. Jambo hili amelielezea Allah subhanahu wa ta'ala katika Sura An-Naba pale aliposema, inna jahannama kanat mirsada littaghina ma'aba labithina fiha ahqaba la yadhuquna fiha bardan wala sharaba illa hamiman wa ghassaqa. Inna jahannama kanat mirsada, hakika jahannam ni yenye kusubiria, litaghina maaba, wenye kuasi ndiyo makazi yao, labithina fiha ahqaba, watakaa humo milele na milele, la yadhukuna fiha bardan wala sharaba, hatoonja humo baridi wala kinywaji, illa hamima wa ghassaqa, isipokuwa maji ya moto na usaha. Watu wa motoni wakihitaji maji, utachukuliwa usaha watu wa motoni na maji ya moto yenye kuchemka, watapelekewa wanywe. Watakapokunywa tu, chango zao zote zitakatika katika na macho yao yatapukutuka, na nguo za watu wa motoni ni vipande vya moto wa Jahannam. Na ndani ya moto huo muna kisima chengine cha moto. Kisima hicho kikifunguliwa tu, ule moto uliokuwa ukiwaunguza utasema, ewe Allah, nikinge na adhabu ya moto unaokuja, siwezi. Ikiwa moto unaogopa moto mwenziwe, itakuwaje hali yetu mimi na wewe? Watu wa motoni wataanza kulia machozi ya kawaida mpaka atakauka, kisha atalia machozi ya damu mpaka atakauka, kisha atalia machozi ya usaha mpaka atakauka, kisha ataambiwa, he, nyamazeni kimya, mwangelia duniani kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu. Kilio chenu kicho kingekunufaisheni, lakini hapo watanyamaza kimya na itasikikana mingurumo ya moto tu.
Alaikum wal afwa minkum.
Takbir. Inshallah tumemsikia kwa makini mtoto anasema, na nafikiri watu wataona kama ni maskhara tu haya maneno anayosema. Katika surati Hudud, Ashabul Hudud, hichi kisa alitokezea mtoto kama hivi, akasema kulikuwa na utawala unawatesa wananchi wake. Kwa maana hiyo mama akachukuliwa, akaambiwa mwanao huyu mchanga nataka kumtia katika nini? Katika tanuri lenye moto, shimo la moto. Basi yule mtoto mchanga, yule mama akaambiwa aingie kwenye dini ya kikafiri au mwanae anataka kuingizwa katika tanuri la moto. Yule mtoto mchanga akasema, akaambia mama, kubali mimi niingizwe katika moto, hakika uko katika haki. Kwa maana hichi kicheko kisema huyu mtoto siku ya Kiyama watu watalia sana, huwa kwa nini hamkulia katika dunia yenu? Tumewapa muda mliopoteza, muda wote tunapoteza kwenye jela tu, hatuangalii kwamba malaika mauti kila siku anatuchukua sisi, vijana tu ndio kazi yetu. Kwa kusema maneno haya yamezungumzwa, maisha ya akhira ni maisha ya milele ambayo hakuna tena kurudi huku. Vijana tuvae, lakini na Allah subhanahu wa ta'ala tumtekelezie ibada zake inshallah. Sallallahu ala Muhammad. Inshallah al-Mifaq wala tusomee mlango wa tano, aliyetafadhali mashirikina al-Mifaq.
حبيبي أنا يا alama mtume, anayo alama katika mabega mtume, anayo alama. Anayo alama mtume, anayo alama katika mabega mtume, anayo alama. Mtume alama. صلوا. اللهم صل وسلم وبارك عليه. وبرد صلى الله عليه وسلم واضعا يديه على الأرض رافعا رأسه إلى السماء العلية
صلى الله عليه وسلم.
موميا بذلك الرفع إلى سودده وعلاه ومشيرا إلى رفعة قدره على سائر البرية،
صلى الله عليه وسلم.
وأنه الحبيب الذي حسنت طباعه وسجاياه، ودعت أمه عبد المطلب وهو يطوف بها تلك البنية
عليه وأعطاه. وولد صلى الله عليه وسلم نظيفا مختونا مقطوع السرة بيد القدرة الإلهية
صلى الله عليه وسلم.
طيبا دينا مكحولا بكل العناية عينا.
عليك الصلاة والسلام.
وقيل ختمه جده بعد سبع ليال سوية
صلى الله عليه وسلم.
وأولى ما أطعم سماه محمدا وأكرم مثواه في الله قدر الكريمة يرفع شديا صلاة وتسليم. اللهم صل وسلم وبارك عليه. Tunatakia, tunatakia maulidi mama, tunatakia Allah, tunatakia, tunatakia maulidi mama, tunatakia Allah. Ya salama, tunatakia Allah. Kheri na baraka tunatakia Allah. Njiani yamesimama,
Safari ikambidi bila kunena, wakamkuta jani mama.
miujiza mingi ya kwake Hashima, hapo ikazidi ikang'ara vyema,
Miujiza mingi ya kwake Hashima, hapo ikazidi
hapo ikazidi ikang'ara vyema. Sala sabuni za Mola Karima zende kwa habibi
salati sabuni za Mola Karima kwa habibi na wema.
nasi tulojitahidi kupata aliyosema, utupe maridadi na mengi yaliyo mema.
Nasi tulojitahidi kupata aliyosema, atupe maridadi na mengi yaliyo mema.
Nasi tulojitahidi kupata aliyosema, atupe maridadi na mengi yaliyo mema.
Nasi tulojitahidi kupata aliyosema, atupe maridadi na mengi yaliyo mema.
Na sisi wetu wadudi utujalie neema, pepo yako maridadi tuingie na hashima.
Sisi
Pepo yako maridadi tuingie na heshima.
Sisi tukwetu
Judi utujalie neema, pepo yako maridadi na heshima. Miujiza mingi ya kwake Hashima, hapo ikazidi ikang'ara vyema. Miujiza mingi ya kwake Hashima, hapo ikazidi ikang'ara vyema. Allahumma salli wa sallim wa barik.
Asanteni sana, shukran. Inshallah wenyeji watu kusoma inshallah. Wenyeji na njoni mtume kusoma. Sallallahu ala Muhammad.
Sallallahu ala Muhammad sallallahu alayhi wasallam. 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 Amin. Leo ni siku tukufu tunashangilia kuzaliwa msharafu. Leo ni siku tukufu tunashangilia kuzaliwa msharafu. Mengi matukufu ametuletea tauba. Mengi matukufu ametuletea amemleta Raufu kulingania kipenzi chake lako. Tunashangilia furaha njema zimetuingia salama. Leo ni siku adhima kwa historia, kuzaliwa muadhama kiongozi wa dunia. Leo ni siku adhima kwa historia, kuzaliwa muadhama kiongozi wa dunia. Kwenye giza chafu kuweka nadhifu Kuomba Mola wetu umba hii dunia, uloumba kila kitu, kila majini pia. Kuomba Mola wetu umba hii dunia, uloumba kila kitu, kila majini pia. Tegemeo letu na kufanikiwa na madhambi yetu atawajisamehe. Tegemeo letu na kutuandikia na madhambi yetu atawajisamehe. Ili iwe chanzo chetu peponi kwenda ingia, tukiwa na tuma wetu Muhammad Hashimi. Ili iwe chanzo chetu peponi kwenda ingia, tukiwa na tuma wetu Muhammad Hashimi. Furaha njema zimetuingia, tumesimama tunashangilia. Furaha njema zimetuingia, tumesimama tunashangilia. Ndugu muumini, mwana wewe tuoni atakwenda mbinguni kesho mbele ya Manani.
Inshallah tunaomba tunyamaze, tunaomba tunyamaze inshallah. Wenyeji tunaomba tunyamaze. Sallallahu ala Muhammad. Inshallah tuko ukingoni kumaliza shughuli yetu. Inshallah shughuli yetu imefika kwa wakati inshallah. Yaani wote ambao hawakusoma hadithi, Kiarabu, Kiarabu wote wapande juu hapa ili tumalize shughuli yetu inshallah. Sallallahu ala Muhammad. Wenyeji tunaomba mnyamaze, mpande juu. Sallallahu ala Muhammad.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Sisi ni wanafunzi wa kike tunajifunza katika chuo cha Almadrasat Nuru Islamia iliyopo Mtoni Chake Chake Pemba. Masomo haya wasomeeni watu.
Ma huwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya Umm al-Ayman? Ni nani mtume wa Mwenyezi Mungu ewe Umm al-Ayman?
Ar-Rasulu huwa Muhammad bin Abdillah, mtume wa Mwenyezi Mungu ni Muhammad mtoto wa Abdillah bin Abdul Muttalib, mtoto wa Abdul Muttalib bin Hashim, mtoto wa Hashim bin Abdi Manaf, mtoto wa Abdi Manaf.
Hal tunajuzu an yaftahila fi hadhihi al-yawm? Je, inafaa kusherehekea kwa kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika siku ya leo?
Naam, yajuzu kama wasafa baadhi ya ashabihi wal ulama, ndiyo inafaa kama alivyomsifu baadhi ya masahaba zake na baadhi ya wanachuoni.
Hal tunazau nnas lihadhihi al-amri lahum bid'a ijtamian? Eti watu wanadhania kuwa katika siku ya kumsalia Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni bid'a. Je, wewe unasemaje juu ya jambo hili?
Lawihi kama wasafa baadhi ya kama yaqulu Allahu taala fi muhkamil aziz, kama anavyosema Mwenyezi Mungu mtukufu katika kitabu chake kitukufu, qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu khairu mimma yajmaun, sema waambie Muhammad kwa fadhila za Mwenyezi Mungu na kwa rehema zake, basi kwa haya mawili na wafurahi, hiyo ni bora kwa yote waliyoyakusanya. Lauwihi kama wasafa
Lawdhihi kama wasafa baadhi ashabihi, ni kama ingekuwa mali kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahabahi, kutoka kwa masahaba zake. Fi sahihi Muslim, dakhala Rasulullah ila alhalqi. Katika sahihi Muslim aliingia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kikundi cha masahaba akawauliza, ma jalasakum, kitu gani kilichokalisheni hapo? Qalu, wakasema jalasna nadhkurullah wa nahmiduhu ma hadana lilislam, tumekusanyika tunamsifu Mwenyezi Mungu juu ya yale aliyotuletea katika Uislamu, kama bihi alaina, na juu ya yale aliyotuletea ambayo ni wewe Mtume. Wa hadha, salamu alaikum wal afwa minkum.
Quran tafsiri bwana. Kazini Quran tafsiri.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sisi ni wanafunzi wa kike tunajifunza katika chuo cha Almadrasat Nur Islamia iliyopo Mtoni Chake Chake Pemba. Tumesimama hapa kuwasomeeni Quran tafsiri.
A'udhu billahi minash shaitani
Kwa shaitani aliye muovu na aliyelaaniwa.
Bismillahir rahmanir rahim.
Kwa jina la Allah mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Tabbat yada abi lahab wa tabba.
Imeangamia mikono miwili ya Abu Lahab na yeye amekwisha angamia.
Ma aghna anhu maluhu wa ma kasab.
Haitofaa mali yake wala alivyovichuma.
Sayasla naran dhata lahab.
Atakapokufa ataingia katika moto mwenye mwako mkubwa kabisa.
Wa imra'atuhu hammalatul hatab.
Na mkewe ni mchukuzi wa kuni anayefitinisha watu asiingie katika dini ya Allah.
Fi jidiha hablum min masad.
Kama kwamba shingoni mwake kwa kwamba iliyosokotwa sokotwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Kwa jina la Allah mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil.
Je, huone jinsi Mola wako alivyowafanya watu wenye ndovu?
Alam yaj'al kaidahum fi tadlil.
Je, hakujalia vitimbi vyao kuharibika?
Wa arsala alaihim tayran ababil.
Na akawapelekea kwa mawe ya udongo wa kuchoma.
Tarmihim faj'alahum ka'asfin ma'kul.
Na akawafanya kama majani yaliyorushwa na akatafika.
Wa hadha
Salamu alaikum wa rahmatullahi.
Haya, sisi hapa juu. Subirini fiki, subirini fiki kwa Quran tafsiri.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sisi ni wanafunzi wa kiume tunajifunza katika chuo cha Madrasa Nuru Islamia iliyopo Mtoni Chake Chake Pemba. Tumesimama hapa kuwasomeeni Qur'an tafsiri. Bismillahirrahmanirrahim. Kwa jina la Allah mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Araita alladhi yukazzibu biddin, je, unamuona yule anayekadhibisha dini? Fadhalika alladhi yad'u yatim, huyo ni yule anayemsokoma yatima. Wala yahuddu ala ta'amil miskin, wala haieneze kuwalisha maskini, wala haonezi wenziwe. Fawailun lilmusallin, basi adhabu kali itazipetekea anaswali. Alladhina hum an salatihim sahun, ambao wanaupozea swala zao. Alladhina hum Kufanya macho zao ili waone njia, wayamnauna al-maun, nao wenyewe msaada, basi swala zao hazina faida kubwa. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sisi ni wanafunzi wa kiume tunajifunza katika chuo cha Madrasa Nuru Islamia iliyoko Mtoni Chake Chake Pemba. Tumesimama hapa kuwasomeeni Suratul Nas. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kwa jina la Allah Mungu wa rehema na mwenye kurehemu. Idha jaa nasrullahi wal fath, itakapofika nusra ya Allah na ushindi. Wa raaita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, na unaona watu wakiingia katika dini ya Allah makundi kwa makundi. Fasabbih rabbika wastaghfiru, basi hapo mtakase Mola wako pamoja na kumsifu na kumuomba msamaha. Innahu kana tawwaba, hakika yeye ndiye apokeaye toba. Wa hadha, assalamu alaykum wal afwa minkum.
Nashukuru, nashukuru. Mbona wanaume hamwatunzi sana? Hawa ndio maimamu jamani. Mwanamume mmoja apata chingi zaidi kuliko mwanamke. Mbona hamtoi? Sallallahu ala Muhammad. Watu wa kike pale.
الله ربي والإسلام ديني ومحمدا رسول الله.
Huda Online TV, mwongozo kwa umma. Ndiyo, ni mwongozo kwa umma na ni furaha kwa Waislamu.